Waitu Rugaba, okeija nk'oku twafumoire omwezi gwa mushanju, okagira oti ekiro kekiragoba nshube nkunyegeze Keikunda, waitu nagoba kuruga Karagwe. Waitu Rugaba, oku twaikaire tufumoire, buli kantu nakamazire. Shana mbwenu waitu Rugaba nagira nti omubukuru waitu ntakutambusha, kai wakugya bukuru ogenda norangaija busha. Mbo orangaija otabukama. Waitu naija nyetwekire, waitu nanshaba mbyeze.
Omwaitu tukakunyegeza niira, oije n'akanyeto n'abaawe, ebi waija nabyo bireete turabitora.
Kasinga waitu kambiyongere.
Kwa niaba ya kamati ya maandalizi, tunapenda kuwakaribisha wakwe zetu, wageni waalikwa, pamoja tuweze kushirikiana kwa pamoja. Kwa jioni ya leo, Helen ametuandalia chakula, lakini kamati tumeandaa vinywaji. Tunayo bendi ya Grumeti, tunaye MC wetu Dr. Chen ameandaa burudani ya kutosha. Tuitumie dance floor yetu, tucheze, tuburudike kwa pamoja, tuweze kusherehekea siku hii ya leo ya Helen. Tunawakaribisha wageni wetu waalikwa. Tunapenda kuwashukuru kwa kuiwezesha kamati hii kuweza kufanikisha shughuli yetu kwa siku ya leo. Asanteni sana, Mungu awabariki mlikotoa. Tunawakaribisha sana tuweze kuburudika kwa pamoja kwa usiku wa leo. Asanteni sana.
Majirani, marafiki, karibuni sana. Cheza na familia. Karibuni wote. Karibuni tucheze na familia. Wababa siwaoni, namuona mzee Shengoma tu peke yake. Tuje kucheza naye. Karibuni sana baba.
Nimeambiwa bi harusi atasimama pale. Amesema yeye kwa utaratibu leo bwana harusi ndo atakuja hapo, lakini atamtambua yeye mwenyewe. Watamfunga wanamfunga macho. Wanamfunga macho, ndio utaratibu wa leo. Alafu waje hata mje 10 na bwana harusi akiwemo, atamtambua bwana harusi usiku wa leo. Huu ndio utaratibu wake. Utaratibu wa leo, bi harusi anasema ruksa mje hata 10 hapa mbele, yeye mumfunike macho na atamtambua mume wake mtarajiwa. Mpigieni makofi na vigelegele wazee. Kwa hiyo mnanichezea shere, si ndio? Nimesema wakati mnaongozana muongozane na bwana harusi, kwa nini mmekuja peke yenu? Au yupo hapa? Hebu mfunue bwana tupate uhakika. Mfunue, mfunue. Angalia, inawezekana kakosea. Yupo hapa kakosea. Geuka mama katika uliowashika. Yupo. Hata anayefanana. Yesu wangu, piga makofi na vigelegele vingi sana. Basi kamtafute mwenyewe, nenda.
Asante, karibu sana.
Asante. Edson mtarajiwa wangu, mpenzi wangu, nimekuandalia zawadi kwa usiku wa leo ambapo kuna Biblia takatifu, kuna vitabu vya kumotivate katika maisha yako na kuna saa. Nikianza na Biblia hii, Edson, Biblia kama ujuavyo ni kitabu kitakatifu, na sisi inabidi tuishi katika maisha ya kumtegemea Mungu katika maisha yetu, na ndio maana nikakuzawadia hii zawadi kwa usiku huu wa leo. Najua tukimtegemea Mungu hakuna linaloshindikana katika maisha yetu. Yote yatawezekana na Mungu atatusaidia. Usisahau hichi kitabu kitakatifu. Na pia mpenzi wangu, najua unapenda sana kujisomea vitabu. Kwa hiyo nimekununulia hivi vitabu vya kumotivate katika maisha yako ili kuweza kuongeza maarifa yako kwa kila siku, ambapo kuna kitabu cha kwanza kimeandikwa Life is not fair but God is good. Na pia kuna kitabu kingine ambacho nimekununulia, najua pia kitakujenga katika maarifa yako, kimeandikwa How to Get Whatever You Want. Najua kupitia kitabu hiki ukikisoma tutapata mengi na Mungu atatusaidia zaidi. Na pia nimekununulia kitabu kingine mpenzi wangu ambacho kimeandikwa Before You Quit Your Job. Na cha mwisho, kuna kitabu kingine ambacho nimekununulia cha kumotivate, kimeandikwa How to Enjoy Your Life and Your Job. Najua kupitia katika kitabu hichi utaipenda kazi yako na siku zote itakuwa nzuri.
Wakina mama vigelegele tusikie basi.
Na pia mpenzi wangu, nimekununulia saa tofauti, si saa moja tu. Kuna saa moja ambayo ni set ya kwangu na ya kwako, na kuna nyingine ambayo sio tu lazima uivae hii, unaweza ukabadilisha ukavaa saa nyingine. Hii hapa. Na matumizi hayo saa ni huwa unakumbuka muda, kurudi nyumbani mapema,
Hilo tu.
na pia kila uangaliapo muda huwa unanikumbuka mke wako.
Kina mama wote piga vigelegele basi.
Hapa sisi kubwa ni kumpongeza binti. Tunakupongeza sana Ellen kwa hatua hii muhimu ambayo umeifikia kwenye maisha yako, hatua stahiki ambayo imepangwa na Mwenyezi Mungu na tunajua atailinda, na wewe na mwenzio mtakuwa na mafanikio makubwa. Zawadi yangu ninayotaka kuitoa na mama inanilazimu niseme kidogo, na maneno nitakayoyasema umeanzisha wewe ulipotoa saa kwa mme wako na kujipa wewe saa, ikimaanisha nyinyi nyote mlinde muda wa kazi, lakini pia mlinde muda wa nyumba na unyumba. Sasa katika hilo nafahamu ukiwa pale nyumbani kwa Mama Doris siku zote hamkuwahi kupungukiwa. Mkienda mahali popote unaenda na mama, unaenda na Janet, unaenda na sisi, sasa unaenda na mwenzio. Na hata mbuyu ulianza kama mchicha. Na wewe sasa tunataka unapokwenda kulinganisha na ile jambo ulilolifanya la kupeana muda wewe na mme wako mtarajiwa, mimi nakutaka Mungu akibariki uende kazini kwa wakati, urudi nyumbani kwa wakati, umpikie mmeo. Mwanaume anapikiwa bwana. Na hata tukisema sawa sawa sawa, sisi wa Afrika bwana, mimi napenda kupika, lakini wanapika nikiwa huko mataifa mengine, lakini hapa nikipika wanasema huyu baba vipi, keshalishwa limbwata. Kwa hiyo unawahi nyumbani, unampikia yule bwana, akifurahi, baraka zote unapata. Sasa kulifanikisha hilo, mimi naomba nikupe usafiri. Binti yetu mimi na mama tunakupa gari, Ambayo kwa sasa hatuwezi kuiwasilisha ukumbini, lakini kama watu wa audio wanaoona hiyo ndio gari tumemnunulia Helen. Njoo tukupe mkono. Usiseme baba unaendesha Land Cruiser na mimi Land Cruiser. Hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Mchicha.
Sasa wewe unaanza na ile ndogo, ni kagari brand new kapya, katakusaidia uwahi nyumbani kumhudumia mume wako. Hongera sana. Basi kwa sababu hatukusudii kusema maneno mengi, urudi, rudi, rudi tumalize kusudi na wengine waendelee. Zawadi nyingi mama alishamalizana na wewe kwenye kitchen party, na mimi mengine tumemalizana mapema, unajua. Sasa leo hatuwezi kuja mikono mitupu. Pokea hii zawadi ndogo, hii ni ya kupamba ndani ya nyumba yenu. Na mama labda anasema alishakupa rozari, lakini Biblia takatifu inaendana na rozari. Basi maisha ya kiroho tumekupa ya kidunia na ya kiroho yaende pamoja. Mungu akubariki sana. Asante.
Jamani, watu wenye upendo tupige tena makofi na vigelegele sana. Helen, usinyime lift eh? Asante mtazamaji wa Cheni TV, kipindi chako hewani ni sherehe yako. Na leo tuko katika sherehe ya kumwaga binti yetu Helena, na tutaweza kumsikia mawili matatu katika usiku wa leo. Anataka kusema nini? Helena, unajisikiaje usiku wako wa leo?
Najisikia mwenye furaha sana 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 sana.
Ulitegemea siku yako itakuwa nzuri namna hii?
Hapana, kwa kweli sikuitegemea. Sikujua kama ingekuwa nzuri kiasi hichi.
Nikikupa nafasi ya kuwashukuru watu, unataka kumshukuru nani na nani katika usiku wa leo?
Ningependa kumshukuru baba yangu mlezi ambaye ni baba yangu kipenzi Mr. Protas Shengoma na mke wake Mrs. Agnes Shengoma na mama yangu kipenzi Mrs. Genoveva Shengoma.
Biharusi wetu Helena, baba amempa zawadi ya gari. Ulitegemea unapewa zawadi ya gari leo?
Hapana, sikutegemea. Kwa kweli imekuwa ni surprise kwangu.
Amekuanzisha maisha mapya, unayonaje?
Naona yatakuwa ni maisha marahisi kwa sababu kama tunavyojua usafiri wa Dar ulivyo na foleni na ugumu wa usafiri, kwa hiyo nimefurahi sana.
Leo ulipata changamoto ya umeletewa wanaume watano. Kwa nini uliweza kugundua kwamba wanaume watano sio mume wako hayupo pale? Kwa nini uligundua hivyo?
Kuna vitu ambavyo moja kwa moja vinanitambulisha kwa mume wangu na ndivyo ambavyo vilinifanya nitambue kwa sio hakuwepo pale kati yao.
Hongera sana, unajua unampenda sana.
Asante sana, mimi nawapenda sana.
Unamwambiaje mume wako mtarajiwa?
Naahidi nitampenda, nitamlinda na nitamjali sote za maisha yetu.
Nikikupa nafasi ya kuiambia kamati, unataka kuiambia nini?
Nawashukuru sana kwa kweli, wamejitoa sana na wamefanikisha sana katika shughuli yangu ya leo. Sina cha zaidi, lakini nawashukuru sana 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 sana, nimefurahi sana kwa kweli. Kila kitu kimefana sana sana sana.
Nashukuru sana wageni waalikwa. Huyo ndo Helen. Meweza kumsikia na jinsi anavyoweza kujigamba, anavyoweza kujielezea, na kikubwa zaidi nafikiri mmeweza kuona mila na desturi za ndugu zetu wa Haya. Mila zote zimeweza kutekelezwa vizuri kabisa katika usiku wa leo. Lakini mbali na hivyo, mliweza kumuona Helen akiweza ameletewa wanaume watano bandia, lakini ameweza kumtambua kwamba hao wote walikuja hakuna mume wake mtarajiwa, ingawa walikuwa wamemziba, lakini ameweza kutambua. Basi wewe makini sana kufuatilia katika kipindi chako makini cha kuletea matukio mengi mengi ya sherehe ambapo yanakuwa yanaletwa kila mara katika sherehe mbalimbali. Si kipindi kingine ni bali ni sherehe yako. Na kwenye kamera tunaye Salum Mbogo, cameraman mzuri kabisa. Upande wa still picture yuko Phil. Udhamini mkubwa umeletwa kwenu na sherehe yako. Asante sana na tunawatakia usiku mwema. Mungu awabariki sana. Asante.
Bajeti nzima kwa Helen ndio tutakukabidhi kwenye akaunti yako. Hicho tuna nini. Na pia kuna kazawadi ambapo ni symbolic, ambapo utakaweka nyumbani kwako, ambapo utaletewa tu hapa, kitawekwa pale and ndio hicho. Ila tunakupenda sana na tunakutakia maisha mema. Asanteni sana, mbarikiwe wote.
Nashukuru sana, ile zawadi akabidhiwe.